Leo tumebahatika kupata ugeni wa Tanzania Patriotic Organization, taasisi ya wazalendo Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba walikuja kwanza kabla hawajaja leo, walishakuja huko nyuma kuja kutembelea ujenzi wetu wa standard gauge reli ya kisasa ambao walitoka hapa Dar es Salaam wakaenda mpaka Kilosa. Na walijionea ujenzi unavyoendelea, na kikubwa ku appreciate au kuona kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana mpaka tukofikia sasa hivi. Unavyoona kwamba kipande cha kwanza tuko sehemu ya mwisho sasa kumaliza. Kuna kipande kile cha pili ambao walikitembelea vile vile na kwenyewe iko katika hatua za mwisho kumaliza. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu nafikiri tunapokuwa na vikundi kama hivi vinakuja, kikundi cha watu wazalendo, ujue kwamba mradi wetu ni mradi mkubwa wa kimkakati katika taifa. Kwa hiyo na unapokuwa na mradi mkubwa kama huu katika taifa, ni muhimu sana wananchi kwa wanajua kinachoendelea.
Tumekuja tumejumuika pamoja na wazalendo wengine kutembelea na kumuona mkurugenzi mtendaji wa SGR, shirika letu la reli Tanzania, kwa mujibu wa kuangalia au kumpa feedback ya kile ambacho tumefanya baada ya kutembelea mradi wote wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. So far mradi umeendelea vizuri na sisi tumepongeza, tumeona kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa yamefanyika kwenye huo mradi. Na sisi kama wazalendo tumeona ni vema tuje tumpongeze na kumpelekea certificate of recognition kwa juhudi ambazo amezionyesha. Kama taasisi ya wazalendo tuna miradi mingi sana ya kuangalia ambayo kama taifa inafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Na miradi mingi kama mradi wa umeme wa Nyerere, kuna mradi mwingine mkubwa ambao unachukua pesa nyingi wa reli. Kwa hiyo kama wazalendo tumeona ni muhimu sana kuweza kusapoti miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuitunza na kuipromote kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Tuliona mradi umekamilika kwa kiasi kikubwa, na leo tumerudi kwa ajili ya kutoa mrejesho tulichokiona, lakini pia na kushukuru. Unajua uzalendo ni kushukuru. Kwa hiyo tumeshukuru kwa kuona mradi na pia kukubaliwa kuona mradi, lakini kulikuwa na mapendekezo machache ambayo tulikuwa tumependekeza kwao. Kwa hiyo tulikuja kupata majibu. Kwa hiyo ukizingatia kwamba mradi huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati ambao Rais amewekeza fedha nyingi kwenye mradi huu, na Watanzania wote ni matumaini yetu kwamba mradi huu una manufaa kwa wote.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.